Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diva the Boss kuonekana kuna kabifu hivi ambako Angela amekatengeneza, Angela wa Konde Boy, Angela wa Harmonize.
Yep. Bado kijana kwenye game, bado mgeni kwenye game, anaanza kupata skendo za kukosana na mastaa.
Bwana, so Diva the Boss bwana anasema kwamba Angela amemwanifollow na chanzo kikubwa ilikuwa ni Diva kumwambia Angela kwamba ameimba vibaya wimbo wa Zuchu ule wa sukari, na Diva the Boss akasema kwamba anarudi kwenye redio mwaka huu 2020, hataki undugu wa ghafla na Angela, yani ndo beef beef.
Hatari. Ule sukari. Okay. 21. Na wale wasanii wale wengine ambao pia mlikuwa mmeshakusana naye, kuenda ushikaji ule kwamba sasa Diva si vipi, asinipigia si ngoma yangu.
Umekuona kangoma kangu kapya Diva kametoka.
Unajua huwa unatafuta ule ushikaji kwamba nimetoa ngoma hii nimtumie rafiki yangu mtangazaji fulani, atakuwa ataipromote, ataipiga kwenye kipindi chake.
Okay.
Sasa nakwambia undugu wa ghafla si undugu wa kujuana wakati sasa hivi umeshani unfollow, basi uishie huko huko.
Kwa Angela, Diva amtaki Angela.
Tena.
Amtaki Angela tena. Sasa baada ya Diva kuandika ujumbe mrefu nadhani tumekuletea comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba siku zote nakuonaga mjanja ila hapo umeferi Diva. Wewe na huyu Angela nani anatakiwa kumwataki mwenzake? Acheni ushamba. Haya mambo ya timtimu ni ushamba mtupu. Mtieni moyo, mpeni nguvu. Wewe ni star zaidi yake. Shida ya mastaa wetu, mkifikisha hao followers kadhaa mnajikuta kina Selena Gomez.
Yana sana Gomez anaongea tu mwenye followers milioni 200. Kizembe. Kwamba una followers kadhaa unaanza kujiona mimi ni superstar zaidi ya kama wakina fulani. Da, kweli. Kwa maana yake ambaye alikuwa anakosa, alikuwa anatakiwa kulalamika kwa ni Angela na sio nani. Kulingana na huyu jamaa sema kwamba aliyekuwa anatakiwa kumwataki mwenzie kwa ni Angela sio wewe. Haya bana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba ila wewe mwanamke una mdomo sana. Yani maneno yote hayo ni kwa sababu tu amekuwa ni follow kweli? Hiyo ndo dawa yenu mnaojikuta.
Kwa maana yake ila kama ndi naye Diva kwa issue ndogo sana unajua.
Sasa kwamba sasa kweli hapa ukiangalia anayeteseka ni nani kati ya Diva na haka katoto?
Anayesumbuka. Anaweza kuwa ni Diva?
Kwa sasa kwamba kwa wewe unamfuatilia kama amekuwa ni follow au kwamba kama amekufollow au kukuwa ni follow. Unapambana naye kwa kejeli sana. Kwa sasa kwamba hivi vile vinyimbo vyako ulivyokuaga unavimbaga miaka ile na wewe unajifanya ni msanii, mbona ulikuwa unaviimba vibaya na hamna aliyekwambia? Anasema kwamba Bikidude wewe, hebu chili bwana. Anasema pambana na mahangaiko yako na masikitiko yako. Huyu hapa mwingine anasema kwamba we naye umri wako ni kwamba umri wako ni wa kukipa baraka hicho kitoto, sio kushindana nacho. Acha ushamba bwana we bibi.
Kwamba kwa umri wa Diva alionao kidogo nitakiwa asapoti, asishindane na kitoto kidogo kwa sababu kimemwanifollow.
Umejasa kwamba sema na ukweli kwa sababu kwamba sasa wewe unamwambia kama nani aisee. Unajua kuteseka. Kwa sababu kwamba mambo ya kumwambia mtu ukweli kwamba mambo ya kumwambia mtu ukweli na kufollow yanaendana vipi? Kwa hiyo povu lote linakuja kisa amekuwa ni follow kweli?
Kweli.
Kwa sababu kwamba mbona Zuchu siku ya kwanza pia aliimba vibaya, lakini vile siku zinaenda akawa mwimbaji mzuri. Hakuna mwanzo, kwamba hakuna mwanzo mrahisi. Anasema sasa unamsema unamwambia acha ushabiki usio, kwamba sasa unamsema au unamwambia acha ushabiki usio kuhusu, au ulimnunulia mavazi au ulimtumia gharama zako. Kama ungependa ungemwambia mwenyewe. Hebu ushabiki wa timu usikufanye umseme vibaya, hata kama alikosea, sioni sababu ya kumponda. Unaweza ukamsapoti wewe, lakini kwamba unaweza usimsapoti wewe, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo mgawa riziki bwana. Unaweza usiwe sehemu ya maisha yake, kwamba unaweza usiwe sehemu ya maisha yake, lakini bado akaishi vile Mungu anavyotaka.
Kweli watu wanaandika kwamba Mungu ndo kila kitu.
Acha.
Ndio maana Tanasha amesema kwamba kama Mungu atasema yes, nani atasema no tena?
Huyu hapa anasema kwamba da kakwani follow kisa makavu. Anasema huyo mdada bwana ni mjinga sana, jinga kweli kweli. Kwa hiyo naye anavimba. Umeingia sawa kwamba ukweli unaumiza ila pia unajenga na kutengeneza juhudi ndani yake.
Okay.
Kwamba umempa ukweli unaoumiza lakini
Ukweli unaumiza lakini unajenga. Kwa hiyo next time naye atabadilika kwamba kuna mtu mmoja nilimbaga akaniambia kwamba nimekosea kuimba wimbo, nimekosea. Kwa hiyo sasa hivi nijirekebishe, niboreshe zaidi.
Umeingia sawa kwamba kwani huoni kama jamani bwana. Kwa sasa kwamba ila wewe ni mjinga sana bwana. Unataka kujipendekeza WCB, ushaharibu kwa kina Kiba ukahamia kwa Harmonize, sasa hivi unataka kujipendekeza WCB. Kweli maisha ni magumu sana. Kwa sasa kwamba wewe mwenyewe Diva okay, amemtukana kwa sasa kwamba ndo kwanza anaanza, alafu hataki kuambiwa ukweli. Ajirekebishe bwana, haijui kesho yake huko mbele.
Kidogo hapo point zinakuja.
Umeingia sasa kwamba umwambie wewe kama nani kigagula wewe. Kwa sasa kwamba wewe mjinga nini? Acha kumtukana na kumkatisha tamaa mwanamke mwenzio. Una miwivu sana wewe. Sasa tunakuambia mbona yeye hajaposti pia, acha Mungu amsimamie. Wewe uliferi, kwamba wewe uliferi Clouds. Ulikuwa unaleta uchawa kwa Kiba. Akashuka kimziki hata huko Harmonize. Hatukutaki, endelea kuwashusha WCB.
Kwa maana yake Alikiba alishushwa na Diva na Harmonize, timu Harmonize wamemkataa kwamba endelee abaki Wasafi.
Kwa sasa kwamba nikisahau na huo mwili haki, kwamba nikisahau na huo mwili haki tena haupendezi. Mwili kama Mama Ashura. Huyu nani anamtukana nani?
Si Diva, si nani?
Kwa sasa kwamba wewe nyimbo zako mbona zilikuwa kwamba wewe nyimbo zako mbona zilikuwa mbaya tu. Kwa sababu unajua tena Diva naye alishagawahi kuwa msanii.
Diva ni kwa msanii. Ila akatoka kwenye industry. Akaacha muziki.
Mwingine sasa kwamba aliimba vibaya bwana, kwani uongo sasa? Hata akichukia kama aliimba ovyo lazima tumwambie. Kwa sababu kwamba unahangaika wewe dada, yani hivyo unajifanya ndo unazidi yani hivyo unavyofanya ndo unazidi kumpa maarufu, maana hata wasiomjua watamjua sasa. Safi sana, endelea kumpa jina. Kwa sababu kwamba we mbona umekasirika kwa sababu ya kukuunfollow bado una kwa sababu kwamba yani kumbe wewe unamfuatilia, amekuunfollow. Anasema na ameunfollow watu wengi sana. Anasema na wewe unamfuatilia, yani ni aibu kubwa sana. Mtu mkubwa kama wewe kumwandikia short notice msanii mdogo kama huyu kweli?
Ni aibu.
Kwa sababu kwamba una lolote wewe. Sasa unamsupport, sasa umemposti wa nini kama sio kiki? Anasema sasa kiufupi hueleweki, hata ungemsifia bado humsaidii chochote. Tunaomkubali ni wengi kuliko wewe mmoja.
Mbona unamkataa?
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.